Februari 22 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Studio niko na mwandishi mwandamizi wa The Citizen anaitwa Louis Columbia. Louis Columbia, habari za asubuhi.
Nzuri Tumaini, habari za asubuhi.
Una furaha nzuri kabisa.
Ni kweli kabisa, namshukuru Mungu kwamba tumeamka salama.
Asante sana mtazamaji wa MCL, kama ilivyo kawaida tutakuwa na magazeti matatu. Kipindi hiki ni mahususi kwa ajili ya kukuletea dondoo kitu gani hasa unapopata magazeti yetu utakutana nacho. Tunalo gazeti la Mwananchi, tunalo gazeti la The Citizen, lakini pia tunalo gazeti la Mwanaspoti. Magazeti hayo yote matatu utapata dondoo kitu gani hasa ukipata hizi nakala leo utakutana nacho. Louis Columbia anatuletea uchambuzi wa magazeti yote.
Kama ilivyo kawaida Tumaini, magazeti ya Mwananchi yana habari moto moto asubuhi ya leo, na kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi ni kuuagwa kwa mwanafunzi aliyepigwa risasi wa chuo cha usafirishaji Dar es Salaam, Akwelina Akwelin, ambaye ataagwa kwenye viwanja vya chuo cha usafirishaji hapa Dar es Salaam. Shughuli itaanza huko nyumbani kwao Mbezi Louis hii leo. Kwa hiyo ni habari ambayo inaandikwa kwa undani na gazeti hili la Mwananchi, lakini ikiambatana na ufafanuzi kuhusu namna serikali itakavyoshiriki katika kugharamia mazishi ya mwanafunzi huyo.
Ni msiba ambao umeumiza sana na umeleta gumzo.
Ni kweli Tumaini, hasa ukijaribu kuzingatia namna ambavyo msiba wenyewe ulivyotokea.
Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amen. Tuna habari nyingine kwenye gazeti la Mwananchi kuhusu mchakato wa katiba mpya uchukua sura mpya, ambapo wadau wa katiba wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa pamoja na viongozi wa dini walifanya kikao hapo jana na kuazimia kwamba watafanya utaratibu kuweza kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli ili kuweza kuzungumza naye na kuona namna gani mchakato huu unavyoweza kurejewa. Lakini kabla ya hapo, mapema hiyo jana, mashirika yasiyo ya kiserikali AZAK yalikuwa yamefanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea namna ambavyo mchakato huo urejewe, hasa kulingana na hali ilivyo ya haki za binadamu pamoja na utawala wa sheria hapa nchini. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuna maeneo hayo mawili wadau mbalimbali wamekutana, wanaona kuna umuhimu swala hili likarejewa. Habari hii pia kwa undani kabisa inaandikwa na gazeti la Mwananchi, lakini pia kuna habari kuhusu kuwekwa hadharani kilichomo kwenye akaunti ya benki inayomilikiwa na kanisa la Full Gospel Bible Fellowship linalomilikiwa au linaloongozwa na Askofu Zachary Kakobe. TRA imeeleza hapo jana kwa nini ilichukua uamuzi huo, kwa sababu inajulikana kwamba akaunti na taarifa zake ni siri kati ya benki na mteja. Hii ni habari ambayo imeandikwa kwa undani zaidi pia kwenye gazeti hili la Mwananchi siku ya leo. Kwa upande wa The Citizen, kwa habari kubwa ukiangalia katika habari ambazo nimezisema, habari ya mwanafunzi kuagwa pia inaandikwa kwa undani kwenye gazeti la The Citizen, lakini pia habari kuhusu akaunti za kanisa la Full Gospel Bible Fellowship pia inaandikwa na gazeti la The Citizen.
The Citizen.
Habari ya tofauti ambayo inapatikana kwenye gazeti la The Citizen leo ni kuhusu Mtanzania ambaye amekamatwa nchini Kenya na dhahabu ya zaidi ya shilingi bilioni 2 ambayo atakuwa ameingiza kwa njia ambazo si halali huko nchini Kenya. Serikali imefunguka kuhusu hali nzima na kukamatwa kwake. Nini ambacho serikali imesema? Basi mtazamaji apate nakala ya The Citizen leo ili aweze kupata kwa undani habari hiyo.
Walianza kukamatwa na madawa ya kulevya, sasa hivi dhahabu.
Ya kikubwa ni kwamba Tumaini inaonyesha jinsi gani ambavyo serikali imekuwa makini na inajaribu kushirikisha nchi jirani kuona kwamba lolote ambalo limeweza kupenya basi tunaweza kupata mrejesho kwenye nchi jirani.
Sasa
Labda niende kwenye gazeti la Mwanaspoti sasa, baada ya kuangalia The Citizen pamoja na Mwananchi
gazeti nguli kwa ajili ya habari za michezo na burudani.
na linaloongoza Tanzania.
Umeona?
Naam, sasa Mwanaspoti, baada ya timu ya soka ya Yanga, najua ilikuwa ni wiki ya mechi za kimataifa ambapo Simba hapo juzi yenyewe ilikwenda ikapata ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Gendarmerie huko Djibouti. Sasa jana Timu ya Yanga ilikuwa inarejeana na St. Louis ya Shelisheli na kutoka sare ya bao 1-1. Sasa gazeti la Mwanaspoti linaandika ni ajib, ikijaribu kumpa heshima yake mchezaji wa Yanga ambaye aliweza kufunga hilo bao ugenini. Lakini Mwanaspoti pia likijaribu kutazama mechi ambayo inafuata ya Simba, ambapo sasa watakutana na timu ya Al Masry ambayo yenyewe ina mchezaji ambaye anaogopwa sana, anaitwa Aristide Banse. Lakini Mwanaspoti imejaribu kutazama ukuta wa Simba, mabeki wale, ikajaribu kuandika kwamba au ikaandika ikisema kwa ukuta huu huyo Banse atapita wapi?
Atapenya.
Hiyo ni habari nyingine ambayo inapatikana kwenye Mwanaspoti. Lakini habari nyingine kwenye Mwanaspoti ni kuhusu namna ambavyo mastaa wa Uingereza walivyomchambua Paul Pogba. Huyu ni mchezaji wa Man United, lakini wenyewe wanasema anazingua. Ni wachezaji gani sasa ambao wamemchambua Pogba? Haya yote yanapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Na wakubali sana Mwanaspoti kwa maneno.
Ndio hivyo sasa.
Na hasa ile ile ya kutoka da mpaka
Moro.
hadi hapo, mtazamaji wa MCL Magazetini, hatuna la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya. Studio pia nilikuwa na Louis Columbia, yeye ni mwandishi mahiri wa gazeti la The Citizen. Tulikuwa na uchambuzi wa magazeti yote matatu. Usikose kabisa nakala ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Hadi wakati mwingine, kwa heri.